Karibu tena mpenzi mtazamaji wa makala Zilizala Viwanjani. Tumeangalia matokeo ya hapo jana michuano ya klabu bingwa barani Ulaya. Tuangazie basi nani atakutana na nani katika michuano ya leo? Maana kutakuwa na mechi ngapi? Nafikiri mechi nne kama sijakosea. Naam, mechi nne za maunduano. Maanake unacheza nyumbani na ugenini, alafu mambo yasipokuendea, mambo ya kuendea segemnege, unabanduliwa nje ya michuano hii ya klabu bingwa barani Ulaya. Club Brugge watakuwa nyumbani dhidi ya wawakilishi wa ligi ya Italia Atalanta leo usiku katika mkondo wa kwanza. Naam, timu ya Celtic wana kibarua kigumu sana, timu hii ya Scotland wana kibarua kigumu sana dhidi ya vigogo wa ligi ya Ujerumani na ligi ya Ujerumani Bundesliga Bayern Munich. Kwa hivyo Celtic watakuwa kwao Kiamboni dhidi ya Bayern Munich katika mchuano wa raundi ya kwanza, mkondo wa kwanza kunradhi, michuano hii ya maondoano. Kwa hivyo Celtic dhidi ya vigogo wa Bundesliga Bayern Munich. Feyenoord dhidi ya AC Milan. Waholanzi hawa watakuwa kwa Kiamboni dhidi ya vigogo wa ligi ya Serie A AC Milan. Monaco watakuwa na mechi dhidi ya wawakilishi wa Ureno Benfica. Kwa hivyo Monaco dhidi ya Benfica. Kwa hivyo ndio mechi nne ambazo zitachezwa leo usiku: Club Brugge dhidi ya Atalanta, Celtic dhidi ya Bayern Munich, Feyenoord dhidi ya AC Milan, kisha Monaco walike wakuwe wenyeji wa Benfica. Naam. Tuangalie kutokana na mechi moja ligi kuu ya Uingereza, mechi ambayo tumeangazia Everton dhidi ya Liverpool. Mchuano babu kubwa kwa sababu Everton hajakuwa na msururu wa matokeo mazuri, lakini tangia David Moyes kutoa mikoba ya uongozi aliporejea tena Everton, mambo hayajakuwa mabaya sana, mambo yamekuwa nywee kwa timu hii ya Everton kwanza. Pili, huyu bwana huyu Liverpool ndio kiongozi wa ligi kuu ya Uingereza na pia amefanya vizuri sana katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya, UEFA Champions League. Sasa ni mechi nzuri sana. Kwa nini? Kwa sababu licha ya kwamba huyu hajakuwa na msururu wa matokeo mazuri, akabadilisha kocha, sasa mambo yameanza kuwa mazuri. Alafu debi huwa halina adabu bwana, kwa hivyo ni mchuano mgumu sana kubashiri. Huyu yupo nyumbani, huyu amekuwa na msururu wa matokeo mazuri, vijana wa Ancelotti, lakini debi la Merseyside ni gumu sana kubashiri. Angalia, tuangalie jedwali. Huyu yupo kidedea, jedwali la ligi kuu ya Uingereza ndio tu toa taswira tu. Liverpool ipo kidedea baada ya mechi 23. Uona wote wamecheza mechi 24. Huu mchuano mmoja ndio debi hilo la Merseyside, ndio idadi ikuwe 24. Ana jumla alama 56. Ana wania kuongeza pengo hapa hadi alama 9 mbele ya Arsenal. Umeona? Haya, kwa hivyo kwingine mambo yalivyo hivi ndivyo mambo yalivyo. Tuangalie Liverpool kwa nafasi ya kwanza, jumla alama 56. Liverpool Everton kuradhi, wapo nafasi ya ngapi? Tutafute Everton kwenye jedwali hili letu. Everton unaona nafasi ya 6. Everton, angalia mambo hajakuwa mazuri sana. Ndio maana walimfurusha kocha ule wao David Moyes akarejea tena katika timu hii ya Everton. Wapo katika nafasi ya 16, jumla alama 26 kutokana na mechi ngapi? 23. Kwa hivyo Liverpool na Everton kunradhi, walikuwa na mchuano mmoja kibindoni. Sasa Everton na jumla alama 26 wakitoa ushindi, tuende katika okay, tuende katika ukurasa ule mwingine, ukurasa wa timu 15 na kupanda juu. Nataka kutoa taswira nijue, je, wakitoa ushindi leo usiku, maanake huenda Everton wakatoa ushindi watakuwa nafasi 20, wako na alama 26, si ndio? 26. Kwa hivyo wakipata ushindi watakuwa mabano nafasi ya 13 Manchester United. Kwa hivyo wakitoa ushindi watakuwa katika mabano sawa sako kwa bako na Manchester United katika nafasi hiyo ya 13. Kwa hivyo wanatoka katika ukurasa ambao si mzuri sana hadi nafasi nzuri nzuri hizi za kupanda katika ligi hii ya Uingereza. Naam.
Ndivyo mambo yalivyo katika mchuano mmoja ambao ni mchuano wa leo usiku, mchuano kati ya Everton wakiwa nyumbani dhidi ya Liverpool, debi hili la Merseyside. Haya, tuendelee mbele, tuende kwa mchuano gani? Tuende katika mchuano wa FA, maanake leo jana kulikuwa na mchuano mmoja FA.